Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena mzuri ambaye Bwana ametupa siku nyingine ya Jumatatu ya leo tarehe 29 mwezi wa kwanza kuwepo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ambaye tayari umekwisha kutuni katika YouTube ili tuweze kuendelea na hii Morning Glory ya siku nzuri kabisa ya leo. Kipekee kabisa nipende kumshukuru mchungaji kiongozi Dr. Ulima Nkone pamoja na mama Pastor Joyce Nkone kwa kunipa kibali hiki na neema ya kusimama madhabahuni kwa Bwana wiki hii na siku ya leo ya Jumatatu katika Morning Glory. Ni heshima kubwa, asante sana baba pamoja na mama na pia na viongozi wote wa kanisa kwa kibali hiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda nimwombe Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu, alafu then tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wa neema na upendo wako wa pekee. Tazama Mungu, tunakushukuru kwa juma lingine ambao umetupa Bwana, na tuko nyumbani mwako asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, lakini pia na kuomba madhabahuni pako. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi Bwana. Mungu, tuko tayari Bwana Yesu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako na kukuomba wewe, na tunajua Bwana upo kwa ajili ya kutusikia. Tunalinua jina lako na kulitukuza, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba tukiamini, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juma hili tunaendelea na mwendelezo wa somo ambalo tupo katika mwaka wa kupanuliwa, the year of enlargement, na bado tuko katika mwezi huu wa Januari, na hii ni wiki ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa kwanza, na katika wiki hii tunaendelea na msitizo huo ambalo maono ambao Mungu amempa baba wa kanisa hili la kuhusu mwaka wa kupanuliwa au kukua katika mwaka huu wa 2024. Wiki iliyopita tulianza kujifunza katika somo la enlargement, spiritual enlargement, na Mwalimu Makwaya alitupeleka mfululizo katika wiki nzima tukijifunza juu ya kukua kiroho, kupanuliwa kiroho, na tulimwangalia na alimgusia mfano case study ya Mtume Petro, jinsi alivyokuwa anakuwa kiroho, na ilikuwa ni muhimu kuanza na kiroho ili kuja kuconnect na other aspects of enlargement. Na wiki hii tunakuja another aspect of enlargement ambayo ni katika business and finance au financial au economical enlargement. Kwa hiyo tutakuwa na mafundisho, nitaanza, alafu pia atakuja na mwalimu mwingine ataendelea another part katika business and financial enlargement. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika somo letu, maandiko yetu yale tusome, ambayo ni katika Isaya ile sura ya 54, na tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa pili. Maandiko yetu, neno lote la mwaka ambalo Baba ametuongoza mwaka huu 2024, mwaka wa kupanuliwa, na katika Isaya 54 nitaanza mstari wa pili pale mpaka wa tatu. Panua mahali pa hema yako na watandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema vyako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa na kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni msingi wa neno ambayo Mungu anatupa ambayo inahusu enlargement, kupanuliwa. Na kama nilivyosema mwanzo, tulianza katika kupanuliwa in aspect of the spirit, kiroho, na leo wiki hii tutakuwa tunajifunza kuhusu enlargement in business and finance au economical enlargement. Kwa that's another aspect ambayo tutakuwa tukijifunza wiki hii. So ukisoma katika Isaya, maandiko ambayo tumesoma hapa, Mungu anazungumzia, anatoa neno la kinabii kupitia Isaya. Mungu akisema na wana wa Israeli, kupanua mahali pa hema yako na kutengeneza mapazia maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika economics na kunazungumzia kuhusu resources au rasilimali.
Na siku zote rasilimali huwa ni chache, kunakuwa kuna scarce resources. That's where the economics inapokuja. Kwa economics is how to manage and utilize the scarce resources. Na kwenye Biblia hapa anapoanza hii sura ya pili anaelezea kuhusu resource, na resource ambazo anazikuta kwa mara ya kwanza kuna hema. Na anachoongelea hapa ni kuhusu kupanua, kwa sababu ya kile kitu kinachokuja anawaelekeza they need to be prepared kwa resource ambazo wanazo kwa wakati huo. Na hapa nazungumziwa hema, na kuna vitu anaviainisha pale. Kuna hema, kuna mapazia, lakini kuna vigingi na kuna kukaa. There is a work to be done kwa ajili ya preparation, na kwa kutumia resources zile zile ambazo wanazo pale kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa neno la kinabii kwamba alikuwa akiwaandaa wajiandae kwa ajili ya mwagiko wa baraka ambayo Mungu anakwenda kuwapanua au kuwaongeza kwa kutumia zile resources ambazo walikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 3 anasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa pia anaelezea kuhusu beyond borders, territorial growth, kwamba unakwenda left, unakwenda na right. Na anazungumzia kuhusu pia generations, vizazi ambao vinakuja, ambao vitakuja kukalia ile miji. Kwa hiyo is not kwa zile the multiplication inakwenda beyond zile resources walizokuwa nazo. Kwa hiyo the thinking here, mwito ambao unawekwa hapa ni kwamba mawazo yetu tunayofikiria yaende beyond borders, kuliko ni zaidi ya pale sisi tunapowaza, zaidi ya sisi pale tunapofikiria. Na mchungaji ametueleza, mchungaji kiongozi ametuelekeza katika kupanga mipango ya mwaka huu, na ambayo tayari tumeiweka na imeombewa madhabahuni hapa. Tuwe na mipango mikubwa ambayo Mungu kupitia hiyo anakwenda kutuongeza, kupitia neno lake anakwenda kutupanua financially and business wise. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, Mtume Paulo anapoongea na Wafilipi pale kwamba msingi wa mafanikio sisi watu wa rohoni ni katika Mungu, na ndio maana wiki iliyopita tuliongea kuhusu spiritual enlargement, na Mwalimu Makwaya alielezea kwamba kwa kila mafanikio ya kimwili lazima yana msingi wa kiroho. Yani the spiritual makes the physical. Kwa hiyo sisi ambao tumepandwa madhabahuni kwa Bwana, ustawi wetu kiuchumi, ustawi wetu kifedha, kibiashara unaanzia madhabahuni. Na ndio maana linakuja neno kutoka madhabahuni ili tuweze kustawi kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 4:19 tukisoma hapo haraka. Wafilipi sura ya 4:19, Mtume Paulo anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu wetu ni tajiri katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumepandwa madhabahuni, watoto wa Mungu ambao ni warithi wa ufalme wa Mungu, Mungu wetu ni tajiri na yeye atatujaza kulingana na utajiri wake katika Kristo Yesu. Kwa hiyo siri ya mafanikio yanaanzia kiroho, na kwa sababu tuna Yesu ambaye sasa ndiyo yeye sasa ni msingi wa mafanikio, Mungu wetu ni tajiri naye ameahidi kutubariki. Lakini mstari wa 19 ukisoma nyuma pale ni baada ya wale Wafilipi kuwa wamefanya kitu kwa ajili ya Mtume Paulo, walimtegemeza katika huduma yake, na ndipo akawamwagia hii neno la mbaraka wa kubarikiwa kutokana na kwa sababu Mungu ni tajiri naye atawajaza katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi sasa katika economics, kila mmoja Mungu kuna kitu ambacho ameweka ndani yako Kuna kipawa. Mungu anapokuleta duniani, there is a resource endowment. Kuna potential ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Kuna kitu cha tofauti, kuna talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na Bwana anataka kutumia talanta hiyo hiyo au resource hizo hizo ambazo ulizonazo kwa ajili ya kupanua sasa, kuenlarge, kumultiply kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na pa kuanzia ni hapo hapo. Ukisoma pale katika ile Isaya 54, anaanzia na hema kwa sababu ndivyo vitu alivyokuwa navyo kwa wakati huo. Kwa vitu vidogo au ni vikubwa, Bwana huvitumia hivyo hivyo katika kuhakikisha kwamba anakufanikisha kiuchumi na kifedha. Kikubwa ni kujua siri ya kujiconnect na madhabahu na Mungu wako. Ndio maana katika ile Kumbukumbu la Torati ukisoma pale 8:18 anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri wetu, mafanikio yetu kiuchumi, kifedha na kibiashara yanatokana na Mungu, kulingana na Torati, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Lakini kipawa pia kinazungumzia katika Mithali 17 mstari wa 8 ambapo anasema kipawa ni kitu cha thamani kwa yeye aliye nacho. Kinapogeuka, kile kipawa kinapogeuka mtu hufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombi la kuomba hapa ni kwamba Mungu atupe neema, atufungue ufahamu namna gani ya kuweza kutumia kile tulichonacho, the potential, kipawa ulichonacho ili iweze kugeuka katika kuwa uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kugeuzwa, ili kiweze kuleta mafanikio ya kiuchumi. Na wewe unapofanikiwa basi unakuwa baraka katika kanisa na katika watu wengine pia. Ningependa tuangalie mfano mmojawapo wa kuhusu resource na namna nzuri ya kumuuliza Bwana ili aweze kueleka multiplication, ambapo tutaisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, jinsi Mungu anavyotumia kitu kidogo ulichonacho, chochote ulichonacho katika kumultiply na kukufanikisha. Wafalme wa Pili sura ya 4, tutasoma pale wakati wa nabii Elisha. Habari hii najua tumewahi kuisikia, lakini naomba tuiangalie kwa namna tofauti, jinsi Mungu anavyoweza kutumia kitu kidogo ulicho nacho kukimultiply, kukienlarge ili Bwana aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Mstari wa kwanza anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Pigia mstari hapo, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ila chupa ya mafuta. Sina kitu ila kuna chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlangoni, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akawaacha akajifungia mlango yeye na wanaye hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mstari wa 7. Ndipo akaja kumwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, enenda ukauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni hadithi ambayo wengi tunaifahamu, lakini leo tujifunze katika tunavyoendelea na somo hili la Enlargement in Finance and Business. Wakati za Elisha kulikuwa kuna mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mmoja wake za manabii ambao alikuwa chini ya Elisha.
Na huyu nabii alifariki, kwa alikuwa na mke lakini alikuwa na wanawake na watoto hao wawili. Inawezekana na alikuwa ni mtu mzuri kabisa, anasema hapa akimcha Bwana. But it looks financially alikuwa na struggle. Very good in spirit, lakini economic alikuwa na struggle. Na alikuwa na madeni. Na inavyoonekana alikwenda kuweka bond, collateral mpaka watoto wake. Alifikia hatua anakwenda kuweka deni mpaka nini? Watoto. Kwa jinsi alivyokuwa na struggle financially. Sasa alipokufa madeni hayajalipika, na hawa watu wanomdai, kama ni benki au ni watu wa SACCOS huko, sasa wamefika wanataka kuchukua watoto kwa sababu ndio ilikuwa collateral. Ilikuwa wameweka bondi watoto ili wawe watumwa, wakati huo walikuwa na biashara ya utumwa. Kwa hiyo mama akakumbuka, akaona sasa sina msaada wowote zaidi ya kukimbilia kwa Bwana, kwa nabii Elisha. Kwa hiyo popote tunapokuwa na changamoto tukumbuke msaada huko kwa nani? Ni madhabahuni kwa Bwana. Kwa akakimbia kwa Elisha na akamweleza situation ilivyokuwa. Elisha anamuuliza swali gumu kidogo. Anauliza, sasa mimi nikufanyie nini? Lakini akamuongezea swali la pili, kuna nini nyumbani kwako? What is there in your house? Anasema hakuna kitu. Hakuna kitu. Lakini akakumbuka sema ila kuna kachupa, kuna chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu haijalishi kuna mtu anasema Bwana mimi nipo tu, sina kazi, sina chochote, siwezi kufanya biashara yoyote, I have nothing. No. There is something Mungu lazima amekupa ambacho unacho, ambapo you just need Mungu afungue macho yako uweze kuona the potential na kile resource ambayo unayo, ambayo Bwana kupitia mwaka huu wa enlargement anaweza kutumia kitu hicho kutenda muujiza na kukuinua and turn around your life kwa sababu ya hicho kitu kidogo ambacho tayari Mungu amekwisha kuweka kwako. Inawezekana ni kipawa, inawezekana ni shule, inawezekana ni network au chochote kile ambacho Mungu amekupa. Unaweza ukaa nacho tu ukakiona cha kawaida, lakini Bwana anapokufungua macho na kwa imani na kumwamini Mungu kwa mwaka huu wa enlargement, mwaka wa kupanuliwa, Bwana anafanya kitu na kukimultiply kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu atufungue macho kuona vile vitu vidogo ambavyo tunavyo, ambavyo Mungu tayari ameshaviweka. Wana wa Israeli pale walikuwa wana hema tu na tenti, na kufunga kamba, ndivyo walivyoanza navyo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tayari tunavyo, we can turn them into finance, Tunaweza tukavibadilisha vikawa kwenye biashara, vinaweza vikatumika kwenye kupata kazi au chochote. Bwana aweze kuvigeuza na kuvienlarge kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu financially. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elisha anamwambia nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote vitupu, wala usitake vichache. The goals you are setting. Kwa anamwambia nenda usitake vichache, chukua as much as possible. Kulikuwa kuna open check pale. Elisha anampa open check, nenda kachukue vya kutosha vitupu. Tumepanga mipango ya mwaka huu, usipange mipango midogo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa enlargement. Panga mipango mikubwa, kwa sababu Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa. Nakumbuka kuna mtu mmoja maarufu, anaitwa nani, Ruge, alisema kwamba uwe na ndoto kubwa kama jua, basi hata ikishuka itakuwa mwezi au nini au nyota, lakini usijipunje kwa kuwa na ndoto ndogo. Kwa hiyo akamwambia nenda utake, usitake vichache, taka vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pata vision, uwe na vision kubwa. Uwe na vision kubwa kwa kumwamini Mungu. Kisha uingie ndani ukajifungie malangoni, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni kusikiliza instruction. Roho Mtakatifu anakuelekeza nini cha kufanya. Ukiona hapa kuna maelekezo ambayo nabii anamwelekeza yule mama what to do. Kwa hiyo tumwombe Mungu mwaka huu Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha ili kuweza kumsikia yeye na kutuelekeza wapi pa kwenda, nani wa kumuona, kipi cha kufanya, hatua gani za kuchukua, ili tukae kwenye line ya Mungu kwa lile ambalo amekusudia la kutuenlarge financially and economically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama akajifungia na akaanza kuvijaza vile vyombo, na alikuwa anashirikiana na watoto wake. Wale ambao walitakiwa kuchukuliwa kuwa watumwa sasa wana participate in the process. Kwa hiyo wakaanza kumimina vile vyombo, na walivitaka kwa majirani. So there are people surround you, Bwana anaweza akawainua, they can bring resources to you. Bwana akalainisha mioyo yao ili waweze kukupatia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanatoka kule Misri, waliomba vitu vingi sana kwa wanawake wa Kimisri, dhahabu, na walipewa ili waweze kuja kumtolea Bwana. Kwa walitoka na mali nyingi sana walizokuwa wamepewa na wanawake wa Kimisri. The same, Mungu anaweza akainua watu tofauti, majirani wa mbali, just to assist you in your vision, in your dream for the greater enlargement. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuwa wanamimina, wanajaza vyombo, wanavitenga, wanajaza vyombo, wanavitenga, vile vyombo vikaisha kulingana na kiwango yule mama alichokuwa amefanyaje, amechukua. Na alipoita, inaonekana alikuwa anataka kuendelea, maana muujiza ni mkubwa. Alipoita leta kingine, alipomwambia Bwana vimekwisha, yale mafuta akafanyaje? Yakakwama. That was her limit. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa na vyombo vingi zaidi, yale mafuta yangeendelea kumiminika. That's the preparation. Ndio ile ya Isaya 54:2. Prepare, tanua hema. So kiwango chako cha kutanua ndicho Bwana anavyojaza. So the secret is to be well prepared. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapojenga msingi, unapokwenda chini zaidi, ndipo jengo linavyokwenda juu zaidi. So ni kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya bigger things ambazo Mungu anakwenda kutenda katika maisha yetu. Kwa hiyo alipokata na vyombo vimejaa, bado anarudi kwenye instruction. Anarudi tena kwa nani? Kwa Mungu kuuliza tena, what will be the next step? Kwa hiyo ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anarudi tena kwa Elisha kwa ajili ya kuuliza for instruction. Kwa hiyo unapokwenda katika kila hatua, hebu tuwe tunarudi madhabahuni na kumuuliza Mungu ili twende systematic kulingana na miongozi ya nani? Ya Mungu. What we are supposed to do. Nini kinachotakiwa kufanya ili ule mbaraka uweze kuwa watimilifu kwetu. Kwa hiyo anaporudi anaambiwa nenda kauze, alafu ulipe deni, yaliyobaki utatumia na watoto wako. Kwa hiyo Mungu akawa ametenda jambo kubwa kupitia chupa ya mafuta, a very minor resource ambayo ilikuwepo ndani kwa yule mama mjane. The same, kwa unaweza ukawa na kitu kidogo sana. Yawezekana ni biashara ndogo ambayo umeanza nayo, labda unaidharau, lakini Mungu kupitia biashara hiyo, kwa mafuta ya madhabahu hii, kwa neno la mwaka huu la enlargement, na ukawa na imani, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa katika biashara hiyo. Na katika kipindi hiki tunapokwenda, Mungu Roho Mtakatifu lazima tuendelee kumsikiliza. Kuna vitu anaweza akawa na kuinstruct vya kufanya. Tuwe wepesi kutii na kusikia na kufanya kwa imani. Kama ni kutoa, tutoe. Kama ni kugusa mtu, fanya. Kama ni kusafiri, safiri. Msikilize Roho Mtakatifu anakupa instruction gani ya kufanya ili Bwana aweze kufanya enlargement katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mama angekuwa ni very big business woman, alibadilika ghafla akawa ni very big business woman kwa biashara ya mafuta pale kijijini au katika ule mji, ambao yote yametokana na muujiza kutoka kwa Mungu ambao Bwana ameifanya, the multiplication. Na maono yake ingekuwa makubwa zaidi, angeweza kuwa consistent over years, akiwa oil refinery company kubwa kabisa ambayo ameitengeneza kwa sababu ya maono makubwa ambayo amekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atupe kutulia. Mungu atupe kulisikia neno lake. Maneno yanayotoka madhabahuni hapa mwaka huu kuhusu enlargement, tusikie Mungu anasema nini na tufate kwa ajili ya kukua zaidi na mambo makubwa ambayo Bwana anakwenda kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya lile lilitokea kwa yule mama, watoto wakawa wamepona, deni likawa limelipika, lakini lazima nao walibaki economically, financially wako vizuri. Yaani kuna muujiza mkubwa umetokea. Deni likalipwa, nao wakawa wamekaa vizuri, wana mafuta ya kutosha, na financially wakawa tayari ya financial free. Kwa hiyo niseme tu tunapoenda kumalizia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu kuna vitu, kuna resources ambazo ameendow at us. Kila mtu kuna kitu ambacho Bwana amekupa. Na kwenye economics unapokuwa unatoa majibu, masuluhisho, ndipo unapotengeneza uchumi. Kwa hiyo Bwana akupe neema ya kipawa ulicho nacho. Kama ilivyosema katika Mithali 17, kipawa hicho Bwana akakifunue, akakupe neema ya kutambua kitu ulicho nacho na kikaweze kubadilisha na kuwa potential, kuwa enlarge kwa ajili ya kufanikisha kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umekwenda, ningependa kumalizia hapo kwa neno hilo kwamba mwaka huu tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu kwamba atatupa neema, atatupa ufahamu. Kuna zile mali za siri ambazo zimefichwa, Bwana akatufunulie, na sisi tukaenda kuzitumia, akaenda kuzienlarge na kuzimultiply kwa utukufu wa jina lake. Lakini pia na kusikiliza instruction katika kujiconnect na madhabahu hii ili Mungu aweze kufanya kitu katika maisha yetu, na tuendelee kufuatilia na kujifunza kutoka kwake matamko na maneno ambayo yanatoka madhabahuni pake. Lisipotee neno, uwe tentative kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, ili Mungu aweze kutufanikisha kiuchumi, kibiashara na kifedha, kama alivyotenda kwa mama huyu ambaye ni mmoja wa ni mjane huyu kipindi kile cha Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awatubariki sana kwa neno lake la asubuhi ya leo. Kesho tutaendelea tena na series hii ya pili tena, mafundisho haya ya kuwa enlarge katika business and finance au kukua kiuchumi. Mungu kuna kitu tena ataendelea kutufundisha katika juma hili lote. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niombe na kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao Mungu tumejifunza juu ya neno hili Bwana la financial enlargement katika business, kwamba wewe kwako Bwana kuna vitu umetuwekea, kuna mambo makubwa ambayo Bwana umeyaweka na unakwenda kuyaongeza kwa mwaka huu. Tupe ufahamu, tupe Mungu mafunuo, tupe revelation, kuviona na kuvitambua na vikageuzwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaliinua Baba jina lako, tunakutukuza. Asante kwa neno hili la mwaka huu ambalo Mungu hakika unakwenda kulifanikisha na kulifulfill katika maisha yetu. Kila mmoja anayesikia neno hili likawe halisi na amina katika maisha yake. Tunaitukuza Mfalme na kuinua jina lako tukiamini kwamba Mungu unakwenda kutenda makuu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba nikiamini, amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa neno hili, na wakati huu sasa karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Kuna namba zinapita hapo namna ya kutoa. Karibu sana ushiriki katika kumtolea Mungu ili uwe ukamilifu wa ibada yetu hii ya leo. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi njema na kazi njema na wiki njema kabisa lenye mafanikio makubwa unapoendelea kushukuru na kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Bwana akubariki sana, asante sana. Amen.